Mnaona jua kali hili, lakini mnaona pengine ukame, mnaona joto, mnaona mazingira mbalimbali. Kabla ya kusema pengine tumuombe Allah atuletee mvua, alaula minna, ubora kwetu tujitathmini, tujitathmini. Tunaziwia madhambi au tunafurahia madhambi? Kwenye simu zetu kutwa tunaangalia madhambi ambayo wanaume, wadada, watu mbalimbali wanafanya madhambi hadharani. Madhambi si kwamba unamkuta mtu anafanya zinaa tu, la, kukaa uchi, watu wanavaa vichupi tu, wanatembea mabarabarani. Kweli hatuna sira, hatuna hisi za mbalimbali za zamani ambazo zinaelezea watu walinyimwa mvua, watu walinyimwa kheri kutokana na madhambi yao, watu walinyimwa kheri kutokana wameacha sasa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tujitathmini. Wallahi, kama tutabadilika, tumtake msamaha Allah na kuhakikisha tunazuia maasi, tunayakemea. Viongozi wa dini wakaishauri serikali, baadhi ya makasino mbalimbali, sehemu mbalimbali, utamaduni wa Kitanzania urudi, tamaduni za Kiislamu, tamaduni za dini ambazo zinarandana na kuwa sawa na maadili ya mwanadamu. Wakikaa vizuri katika mazingira haya, Allah atatupenda. Qurani si inasema faqultu astaghfiru rabbakum, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Nuhu alayhi salatu wassalam anasema, niliwaambia watu wangu, mtakeni msamaha Allah kama mnataka neema ya Allah, mtakeni msamaha Allah. Yursili samaa alaykum midrara, atateremsha mvua kutoka mbinguni, atateremsha mvua. Tena aya inaendelea, neema zitakuwa nyingi sana. Akhsha, mimi ninaogopea, pamoja na kwamba ni wajibu huu watu kuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua, lakini huku tunaelekea kumuomba mvua, tujitathmini, tuogope kwa Allah, isije ikawa tunamcheza shere Allah. Tunatoka kwenye viwanja vya uombaji wa mvua, tunarudi nyumbani, kuanzia uliporudi saa 6 mpaka saa 3 huko kwenye TV tunaangalia michezo, tamthilia. Unabadilisha hii na kuja hii, unabadilisha hii na kuja hii, unabadilisha hii unakuja hii, unapoteza wakati. Na time nyingine Muislamu anasema napoteza wakati kidogo, hii TV yangu imeharibika, subhanallah, nakosa kidogo, kupoteza wakati, unapoteza wakati. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie mvua iliyokuwa nzuri katika taifa letu la Tanzania. Tunakuomba mvua ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba ukituletea mvua, usituletee mvua ambayo itakuwa ina madhara kwetu. Wewe unatujua, unaijua nchi yetu, unawajua raia wetu. Sisi ni madhaifu ya Allah, tunakuomba mvua.